Tukiwa bado tumesalia hapa Njedengwa, nyumbani kwa aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Job Yustino Ndugai, tumepata wasaa wa kuzungumza na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, Jawadu Mohamed, naye alikuwa na haya ya kutueleza.
Asante. Kwanza kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tumepoteza kwa sababu Mheshimiwa marehemu Ndugai alikuwa ni mbunge wetu wa jimbo la Kongwa, na kwa kweli katika moja ya wabunge ambao kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tulikuwa tunawategemea sana kwa busara zao, hekima zao, maarifa yao, lakini kujitoa kwao ndani ya chama, moja kubwa ni Mheshimiwa marehemu Ndugai. Kwa hiyo sisi kwetu sisi mkoa wa Dodoma ni huzuni kubwa sana. Tumepoteza library ya chama, tumepoteza moja ya watu ambao walikuwa hawasiti pia wakati ambapo panahitajika maarifa makubwa juu ya jambo linalohusu chama, alikuwa anaweza anajitoa sana. Na kwa kweli jimbo lake la Kongwa pia lilikuwa ni moja ya majimbo ambayo ni ngome kubwa ya Chama cha Mapinduzi, na hata katika chaguzi ambazo tulikuwa tunafanya zikiwemo chaguzi za serikali za mitaa, uchaguzi uliopita, Kongwa ilikuwa ni jimbo ambalo tunalitegemea sana katika kushajihisha ushindi mkubwa wa CCM ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Na nani alikuwa anaongoza hilo? Alikuwa ni Mheshimiwa marehemu Ndugai, ambaye kwa kweli alikuwa amejitoa sana kuhakikisha CCM ndani ya Kongwa, ndani ya Dodoma inaendelea kung'ara. Kwa hiyo la kwanza ambalo tumelipoteza, tumepoteza kiungo, tumepoteza nguzo muhimu, tumepoteza mwalimu, tumepoteza askari, mwanajeshi mpiganaji wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Na kwa ubora wake, uwezo wake, nguvu zake, maarifa yake, alivuka mipaka kutoka mipaka ya kijimbo akawa sasa ni hazina ya kitaifa. Kwa hiyo sisi wana Dodoma tuna majonzi zaidi. Ukiachana na familia yake, ukaachana na wale ndugu zako wanaomzunguka, wa pili ambao wameumia zaidi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na wana Dodoma kwa ujumla, kwa sababu huyo amekuwa ni mtu ambaye licha ya kazi zake za kisiasa, lakini amekuwa na michango mikubwa sana katika jamii. Makundi ya vijana wamekuwa wakienda kwake pale kupata ushauri mbalimbali namna ambavyo siasa zinatakiwa kufanyika, namna ambavyo yeye ameweza kumudu siasa za miaka 25 ndani ya bunge, yeye unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yamekuwa yakipatikana kutoka kwenye kinywa chake, na amekuwa si mchoyo wa kutoa maarifa. Angeliweza kukunyima mkate, lakini maarifa kwa kweli, kama unamtaka maarifa, alikuwa anaweza kutoa maarifa yake. Kwa hiyo kwa kweli sisi mkoa wa Dodoma tumepokea taarifa hizi kwa huzuni kubwa, kwa masikitiko makubwa, lakini tunaangalia ni pengo ambalo hatujui litazibwaje. Ndio CCM ni chama kikubwa chenye hazina ya watu wengi wenye maarifa na uzoefu wa hali ya juu, lakini huwezi kuacha kumtaja marehemu Ndugai kama moja ya hazina kubwa ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Tumepoteza kusema kweli.
Labda nafasi ipoje? Yeye alishinda katika kura za maoni ili awanie ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Utaratibu ukoje baada ya yeye?
Sasa ni kweli aliongoza katika kura za maoni, huo ni ukweli, na kwa sababu taratibu bado zinaendelea, vikao vya kamati ya siasa ya wilaya vilikuwa havijaketi, vikao vya kamati ya siasa ya mkoa vilikuwa havijaketi vya kupitia huo ushindi, lakini hata vikao vya ngazi za juu, kamati kuu na halmashauri kuu bado havijaketi. Kwa hiyo maamuzi yatafanywa kwenye vikao, nini kitaendelea, ima ni wale 9 ambao walikuwa wanashindana naye atatoka mmoja au vinginevyo itakavyokuwa imeamuliwa, lakini hatusiti kusema kwamba ni kweli alikuwa ameongoza kwenye kura za maoni ambazo zimemalizika hivi majuzi. Na kusema kweli hata Wanakongo wenyewe nadhani wamepata pigo kubwa sana. Ni bado hata zile hisia za kiuchaguzi zilikuwa bado zina vuguvugu kubwa. Sasa mnapoteza askari katikati ya vita, kwa kweli ni jambo linaloumiza sana. Tumepoteza.
Pole sana.
Asanteni.